Yeah.
Bahati sahii unaona anataka kusimama Mathare MP.
Yes.
So mi naweza mshika mkono cause unajua Bahati amegrowia Mathare kutoka kutoka ni kijana wa ghetto.
Yeah. Yeah. Mathare. Kijana wa ghetto. Yeah.
So anaelewa hata zile situations zenye watu wanapitia ile mtaa.
Yeah.
So si tunasema hiyo ni kitu poa, tushikane mkono at least tumshike mkono, si ndio?
Yeah.
Afike mbali juu yeye at least ajaribu kuelewa shida za watu wa chini. Hata sisi, hata kama wewe ni msanii upcoming mdogo, ataelewa unapitia challenges gani ndio ufike ile level kama yenyewe.
Vipi? It's your boy Miti Simon on MITTY TV, and of course, you are privileged to have amazing and most talented artist here right now with me on MITTY TV. This is the show of wasanii wote hapa Nairobi. Na msanii anaitwa nani? ELVO THE SILENCER. Amekuchapia ngoma kama Nivumilie, Kichini Chini na ingine Heri inakuja, tegea pale kwa YouTube. Early next month ana release ngoma inaitwa Heri. Na ukitaka kumpata pale kwa YouTube mpate kama ELVO THE SILENCER. Sio lazima kusilence, lakini hiyo jina tu inaandika ELVO THE SILENCER. Sawa, mpate pale kwa YouTube channel yake inaitwa ELVO THE SILENCER. Before I release ngoma yote, before I release anything, nenda pale kwa YouTube channel yake, subscribe, like, share na comment pale kwa nini yake, kwa channel yake. Pia pale kwa YouTube utanipata kama Miti Simon, and of course huwa anafanya hizi show kwa wasanii, kwa yule mtu ako na story ya kuelezea au vipi. Na producer show of course, take care from next month. Producer show inaanza live hapa kwa MITTY TV au vipi? Kumbuka kusubscribe kwa channel yangu unajiita Miti Simon, na of course mgeni wa leo anaitwa ELVO THE SILENCER. Mfuate pale kwa Facebook channel yake, mfuate pale kwa YouTube channel, pale kwa TikTok, like, Telegram, all the social media, anaitwa ELVO THE SILENCER au vipi? Thank you so much. God bless you.
ELVO THE SILENCER. Hidden Talents.
Uliamua kuweka kuimba wimbo wa Heri?
Niliamua kuimba hii wimbo wa Heri.
Yeah.
Ina story mob hii wimbo by the way.
Yes.
Hii wimbo inaongelea vitu mingi, inaongelea maybe hata as in hata ile ukikuja hapa unaweza kuwa umetravel umekuja hapa Nairobi, ndio tumekuja kutafuta hapa Kanairo, si ndio?
Yes.
Lakini umefika Kanairo kuna venye vitu zinakupeleka sasa different kwa ground kabisa.
Yes.
Unaona maybe umefika hapa unajaribu kutafuta kazi, lakini kazi haipatikani, unaenda huku haupati, unapanga saa venye utaenda nini, ukipata job, ukipata Saudia, unapata ukienda huko Saudia bado Msaudia anaenda kutesa na kupeleka kwa mateso.
Yes. Yeah. Kurejea ni shida. Yeah.
Mchina naye ukipata naye huku anakupeleka, amekungoja na mjiko uingie mjengo.
Yeah. Okay, sawa.
Naam, yeah.
So kumaanisha hizi kazi ambazo umezitaja, kumaanisha wewe hauishi kwa muziki peke yake, kuna kazi ambayo unafanya, sio?
Yeah, mi siishi kwa muziki peke yake.
Ni kazi gani hizi ambazo unafanya?
Kuna venye najituma nifanye hapa na pale.
Yeah.
Unaona kuna kazi mob zenye mi hufanya.
Yeah.
Na mi pia unaona venye niko kitu mzuri hapa kwa life haifai uchague nini, uchague kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Bora pesa, si ndio?
Yeah.
So mi any kazi mi hufanya any job. Naweza fanya hata kaa ni ya hoteli, ni ya wapi, hivo.
Yeah.
Yeah.
So kwa dakika moja, sawa, tutajie professionals, yani kazi ambayo unafanya, na in case hata maybe kuna yule anayekusikiza anaweza kuhitaji siku moja ukuje umfanyie.
Yeah.
Ni kazi gani ambayo unafanya?
Kazi kaa yenye nafanya sahi.
Yes.
Sahi by the way mi nakuanga nini, kuna contents zenye huwa tunatengeneza.
Yeah.
Kuna hata wasichana wenye niko nao wana act as a comedian. So yeah, so kuna contents zenye tunatengeneza unaweza tupata in leisure time tunazifanya.
Comedians. Yeah. Yeah.
After kufanya kaa hizo utapata, so kuna tena job yenye nitaenda tu ile yenye nimeajiriwa sasa, ile yenye ni income yangu lazima ni attend ya mi kama sasa kwa hiyo income yangu nimefanya as a waiter kwa mob sana kwa klabu, yeah.
Yes. Yeah. Yako. Yeah. Yes. So kazi yako ni una mentor ma comedians ama kuna ile kazi ambayo ya comedy unafanya pia? Ama apart from music unafanya comedian ama wewe ni ule unasimamia ma comedians mahali?
Sisimamii ma comedians, lakini yani tunaweza kaa pamoja.
Yeah.
Unajua tena mkikaa pamoja akili moja mnaleta issue zenyu kwa meza zinakuwa zinaonekana mbele ya zinasaidia.
Yeah. Inaleta idea, si ndio?
So tuna Tunakaa nao pamoja.
Yes.
Kuna yenye hata nimefanya nao by the way.
Yeah.
Tumefanya kaa comedian, kuna bado iko pale YouTube, ukiingia tu kwa channel yangu bado iko hapo yenye tumejaribu kuact na wasichana.
Yeah.
Kuna mingi zingine zenye zinakuja.
Kuna so kwa mfano mimi nataka ni watch comedy yenyu. Nawezaipata aje?
Si kama unataka kuwatch, as in si utaipata tu kwa
Comedy. Sasa comedy. Umejua sasa tuko kando kidogo na muziki wako ambao tunarudi kidogo kwa muziki.
yeah.
So tuko kwa life yako sasa. Tukitaka kupata hii comedy tunaipata aje?
Hii comedy.
Yeah.
Hii comedy, by the way, kuna hao wenye wanajiita Waluya Comedy.
Waluya Comedy.
Yeah.
Yeah.
So ukiingia kwa channel yao, mostly yao sasa ndio ziko mostly hizo comedy ziko mostly updated kwa hiyo nini?
Yes.
Kwa hiyo channel yao.
Kwa hiyo channel Luya ama umesemaje?
Yeah. Yeah.
Luya Comedy.
Luya Comedy.
So nikienda kwa Luya Comedy nitakupata na nitapata wale warembo wakifanya comedy.
Yeah, na tena utawapata pale hivyo.
Yeah.
Hata by the way, hata tukiwa by the way kwa ground, kuna watu somewhere, kuna wenye huwa wana attend, tukichukua hizo content wanaziona kama huzitaki kuziona kwa nini, lakini mostly tunasema uzione pale kwa media.
Yeah. Yeah. Life pale. Yeah.
So ndio hata wewe unaweza changamka, maybe utupige support hapo, usubscribe, ucomment, ulike, kitu kama hiyo.
Yeah. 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 Kitu kama hiyo.
Yeah.
So apart from social media, si ndio ambao umesema mnapatikana kwa YouTube, kwa Facebook, kuna all the social media.
Yeah. Yeah. Yeah.
Apart from huko, kuna mahali mmetenga ambapo mtakuwa mnaenda kuactia au mnaactia hii comedy? Ni wapi hapo mahali mnaactia comedy? Pale ambapo unaweza kuja niwaone mkiact ama mkifanya zile sarakasi zenyu pale.
Oh, si tuko na location by the way, lakini pia huwa tunabadilisha location, si ati tunakuwa tu location moja.
Yeah. Yeah.
Background lazima tubadilishe, lakini mostly ile yenye imejulikana sana yenye tuko nayo, hiyo iko Loresho.
Yeah.
Ukifika hapo Loresho Spring,
Duration. Yeah.
ufike karibu na Pest Control, hapo ndio kuna meeting point yetu ya location yenye inajulikana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, yenye
So mnafanyia pale zile ma acting zenyu.
tunafanya hapo hizo ma acting zetu, kila kitu kinakuwa organized kwa hiyo place.
So, ni siku gani ama kila siku?
Si kila siku, mostly tunafanyanga by the way because unaweza pata weekdays maybe mtu uko busy, umeenda job, upatikani, so mostly tunakwanga tumeitenga inakuwa Sunday.
Sunday.
Mostly Sunday ndio si hufanya hiyo ni.
Okay, Sunday kuanzia saa ngapi?
Sunday mostly kuanzia tena hatuanzangi asubuhi mapema kabisa cause kuna wenye unajua kwanza mpaka tuweke God first.
Yeah. Yeah.
So lazima hiyo Sunday tu attend church, alafu tukishatokea maybe tuseme kuanzia saa 6.
Yeah.
Saa 6 ndio tunaanza hiyo, ndio tunaanza comedy.
Mnaanza comedy. Sawa, thanks kwa hiyo information. So turudi kwa muziki.
Yeah.
Kuna ngoma nimesikia ikiimba inaitwa Chini. Umesema chini kwa kichini chini.
Kichini chini. Yeah.
Kichini chini. Hiyo wimbo kichini chini ulikuwa na lengo gani? Ama inamaanisha nini kwanza?
Hii kichini chini, unajua hiyo ndio ilikuwa ngoma yangu ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Hii ngoma ilikuwa na mambo mob.
Yeah.
Nilikuwa nimeangalia yani venye life inaendelea kuendelea ikichange, venye inaendelea kuchange.
Yeah.
Hiyo unapata jambo hili limefanyika, lingine linakuja kufanyika.
Yeah.
So nikakaa chini nikaona wacha nitunge huu wimbo.
Yeah.
Yeah.
So kichini chini ulitunga baada ya kuona mambo hayaendi vizuri ama maisha yamekuwa magumu, sababu ni kama kuna sarakasi ziliendelea kwa hiyo wimbo ambao unaona maybe kuna kule nyumbani, maybe kuna wale hawakutakii mazuri, hawatakii mandugu mazuri, hawataki yani kwa boma mazuri, si ndio? So ni kumaanisha ni ukweli ama ni kitu ambayo umeimagine tu inatendeka kwa mafamilia ama kwa boma za watu kule nje?
Hiyo si kitu yenye nili imagine bro. Hiyo ni kitu yenye really situation.
Real situation ime happen.
Really, really kitu yenye ilikuwa ina happen really, cause ukiangalia kuna verse moja hapo inasema nilijaribu hili na lile, nikatoka hapo nikasema wacha niende kwa dadake mama, kwenda tena kwa dadake mama, mtu mwenye nilikuwa nimetegemea, kighafla tena na yeye akarudi akafariki.
Yeah. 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 Yeah.
So ukapata challenges ni mingi, ukienda huko nyumbani maybe tena unapata kuna visirani mingi, unapata boma mzee ameleta shida nini nini.
Yeah. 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 Yeah.
So iko na vitu mingi sana hiyo wimbo.
So wanasema wimbo au nyimbo ni kitulizo cha roho. Yaani unaposikia wimbo fulani ukiimba, si ndio? Unaanza kuliwaza, unaanza kufikiria, umeona?
At least inatuliza ama inaosha roho, inatuliza roho kidogo.
Yeah.
Ulivyoimba ule wimbo, baadaye wewe ulisikia aje? Wimbo ulikusaidia ama bado ungali na hiyo uchungu ama bado ungali na hiyo maumivu ama umeona mabadiliko, changes baada ya kuimba wimbo? Sababu wimbo ukishatoa wimbo ama ukisikia wimbo unaimba mahali na upende sana, kumaanisha kuna kitu kunafikiria ama hiyo wimbo inakukuza mahali. Hadi wa saizi wewe binafsi wimbo umekusaidia aje? Sababu ni matukio ambayo yametendeka na umeamua kuandika wimbo hadi ukaandika wimbo.
Huo wimbo umenifunza cause uko na mambo mingi.
Yes.
Nikiangalia yani kama kwa mfano nimefika mahali juu umebeba mostly ka historia yangu yote.
Yeah.
So mi unikumbusha yani yale mambo yenye yamefanyika nini.
Yeah.
So hata venye na change nikienda hivi bado najikumbusha huko nyuma kuna situations zenye nilipitia zenye nilipitia mob.
Yeah. Yeah. Mob.
So hata nikifika kiwango ingine bado lazima nikumbuke tu yale yenye nilipitia.
Yes. Yeah. Yeah. Yale uliyoyapitia.
Yeah, yale yenye niliyapitia na yale yenye yali happen.
Yeah.
Yeah.
So baada ya kuimba wimbo unamaanisha kuna changes zile happen. Si ndio? Yani kuna changes.
Yeah, kuna changes zenye zili happen.
Mungu alikusikia.
Mungu alinisikia, kuna venye pia yeye anaendelea kucheza kama yeye, anajaribu hata yeye, so unajua hata Mungu pia anaweza kukusupport kwa vitu mingi.
Yeah.
So venye anaona huyu kijana ako hivi, so kupitia kwake unajaribu kunifungulia milango zinafunguka.
Sana. Anajaribu sana. Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay, so ni wimbo ni wa gospel.
Yeah.
Nimesikia kuna wimbo mwingine inasema nivumilie.
Yeah.
So kwako wewe nivumilie ni love song.
Yeah.
Na hii ni kichini chini ni wimbo wa gospel.
Yeah.
Wewe kwa ufikiri wako ama kwako kwa mama kwa mapenzi yako, unapenda kuimba muziki wa mfano gani? Utaenda gospel ama utakuwa ma secular ama utacheza zote au utacheza pande zote?
Mimi sasa unajua nini?
Yeah.
Siwezi cheza zote lakini mimi nacheza yani zangu ni secular.
Secular.
Secular si unajua penye zinasimamia, mimi naenda na muziki wa secular.
Yeah.
Ukiangalia hata ngoma yenye unasema hii ni Nivumilie.
Yeah.
Nivumilie ndio nimeimba hiyo Nivumilie, si ndio?
Yeah.
Lakini hata kama nimeuimba kuna ile kitu yenye nimeona yenye inapitia maybe umeoana uko na wife yako na kuna challenges mob zenye mnapitia.
Yeah. Yeah. Yes.
So hizo vitu, hizo situation ndio mimi huangalia sana sana. So unaona kama kuna challenges, unajaribu kuambia maybe ulikuwa na float, ulikuwa na do, mmeoana mkiwa na do.
Yeah. Yeah. Yeah.
So imefika mahali maybe do tena imerudi kupotea, so umeanza kurudi hali ya chini.
Kupotea.
So unapata maybe mama kwa nyumba amenuna nini kisirani, so anaona huyu ni kaa hana do, wacha nimtoke mimi nitafute mtu mwenye ako na hela.
Yeah. Nini? Yeah. Yeah. Na hela. Yeah.
So kufikia hapo kwenye anataka kutoka, ndio namwambia hebu jaribu kuvumilia, mambo bado, mambo bado.
Okay. Mambo bado. So ndio ile wimbo nivumilie, si ndio?
Ndio hiyo wimbo sasa ya Nivumilie.
Akuvumilie. Sasa hii gospel uliimba sababu ya matukio ambayo umeyaona, si ndio? Lakini si ati gospel iko ndani mwako.
Nacheza nazo unaona kuna so unajua secular inasimamia yani iko si ndio kila mahali.
Yeah. Kidunia yani kila mahali. Yeah.
So unacheza na huku tena nacheza sasa na balance.
Yeah.
Na balance kuna venye nacheza kigospel huku lakini inakaa gospel lakini kuna venye inaongelea challenges, mostly challenges.
Yeah. Challenges ambazo unapitia, si ndio?
Challenges ambazo unapitia.
Sababu unajua kuna wale mafans, si ndio? Wanakupenda sababu ya love songs, umeona?
Yeah.
Na kuna wale wa mafans wanakupenda sababu ya nini? Secular.
Secular, yeah.
Si ndio? Secular.
Yeah.
Sasa hao mafans utawaconvince aje kuwa mimi ni mtu wa naimba wimbo zote za secular na gospel?
Hawa nitawa convince hivi mziki wajaribu yani kusikiza jinsi unavyokuja.
Yeah. Wasikize message.
Wasikie message, wasikize message kwa hiyo mziki.
Yeah. Wapende message.
Kama umekuja na hii message, kama wale ukawa wewe ni wa kupenda hii message, hii ngoma imekuja na hii message, sikiza hiyo mziki venye imekuja.
Yeah.
Na hii ikikuja tena na ile love song mostly ndani, tena usikize tu, bado utakuwa tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, anyway, kwa dakika 2 ama niseme dakika 1, nataka utuchapie wimbo wa Kichini Chini, Kichini Chini.
Yeah.
Ndio wale mafans pia wajue uko serious na kazi ambayo unafanya, wapate hii message, sawa? Baadaye uambie wanaweza pata aje wimbo, wanaweza kupata aje, wakufollow, Wapi na wapi, sawa?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Okay.
ELVO THE SILENCER. Hidden Talents.
Dr. K.
Nikijaribu hili na lile, mwenzio sifanikiwi. Dadake mama nao kamwendea, mwishowe kaaga. Nikipanga kwenda Laya, bado mwaniende kichini. Na ndugu yangu masikini mmemfanya chizi mtaani. Wanadamu ye, hamridhiki na ya kwenu. Wanadamu ye, kuharibu yangu haikuongezi wewe. Wanadamu hao achana nao, mtegemee Mola akupe makao. Wanadamu hao achana nao.
ELVO SILENCER. IG bado najiita ELVO SILENCER. So nataka mafans wangu wote muweze kulike page yangu, muingie IG, muingie YouTube ELVO SILENCER, pia TikTok. TikTok pia sikosi huko, utapata huko pia kuna nini, kuna comedy fulani ziko huko, utaziona huko ELVO SILENCER. Twitter ndio nilibadilisha Twitter nikajiita Elvo Msafi. Twitter tu hiyo ndio inajiita ELVO Msafi, but hizi zingine zote zinajiita ELVO SILENCER. So mwingie kwa nini yangu, mlike, msubscribe na nitaweza kushukuru juu hata venye naona venye mnaendelea kunisupport, naona tukiendelea hivyo nitafika mbali. So lazima, unajua mkono moja haiwezi vunja chawa.
Yes.
Lazima at least hata zikuwe vidole mbili ndio uweze kuvunja chawa.
Vunja chawa.
Sawa.
Yeah.
So nashukuru sana, nataka tuendelee hivyo hivyo, na pia kuna kitu mpya yenye naidrop inaitwa Heri.
Yeah.
So Heri pia kuna challenges mingi zenye naongelea hiyo ngoma, naongelea vitu mingi sana, ile nikipata do nini, shughuli mingi zenye zitafanyika nini na nini, unaona.
Yeah.
So ningependa tu kuambia hivyo, na pia tusio wale watu wasee wa kusema tu ati oh, I'm upcoming artist, upcoming artist. Pia upcoming artist unajua unajituma, si ati oh uko tu pale unasema niko upcoming artist, natarajia nipate 50,000 niende kwa ule Khaligraph Jones pale nipige na yeye collab.
Yeah.
Hapana, unajua hapa Mungu yupo. Na unaweza kuwa maybe uko hapa unatembea kwa studio, umetoka hii studio unaenda hii studio ingine, ukienda hapo maybe unaambiwa piga freestyle yako hapo, unapata umekutana hapo na msanii mkubwa. Msanii mkubwa anakuambia ah, acha nipee huyu jamaa chance tupige naye ngoma.
Nafasi.
Na hapo tu unapata umepiga ngoma na msanii ule mkubwa mwenye hata huku umetarajia.
Yeah. So umemalizia. So ELVO SILENCER, nataka uniambie ama unataka ama idea ama opinion yako kuhusu hao wasanii ambao wanajoin ma politician, wanataka kuwa ma MP, ma MCA, wengine wanataka kuwa president, si ndio?
Yeah.
Ni kitu ambayo ina trend sana kwa saizi. Sasa wewe kwa ufupi tu, hebu nitoa opinion yako ama nielezee, unaonaje hii swala ambapo unaona wasanii tu wanafika level fulani ama mahali fulani wanasema mimi ni politician, nasimamia kiti cha mimi naenda kuwa politician, unaona? Hebu.